Yes, wananiita the voice killer, makafamu wa fundi teacher mtu mbaya. Behind the camera niko na mwanangu wa nguvu kabisa kuitwa Rich Cash X. Mbele ya kamera yako tuko na Lukamba Official. Mambo vipi bro?
Shari, mambo vipi? Fresh.
Good.
Good mwanangu.
Kwanza umependeza mzee.
Leo tumepiga Islamic fulani hivi yani. Juma leo ni Juma, kwa hiyo lazima tupate mavazi fulani ya Oman, Muscat nini.
Kwanza hongera Lukamba kwa stage ambayo unaendelea kupiga kwenye kazi yako unaifanya. Hongera sana.
Nashukuru sana kiongozi, nashukuru sana.
Ni vijana wachache sana ambao wana uwezo wa kufikia kwenye malengo at least nusu ambao waliokuwa wanayaota. Lukamba leo hii at least kuna vitu fulani unavisogeza nyumbani. Kwanza unamshukuru nini Mungu kwa kitu ambacho sasa hivi unakipata?
Kiukweli ni sio mnafiki, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hatua niliyofika. Sio kubwa sana, sio ndogo sana, lakini ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, nashukuru kwa hichi kidogo nilichonacho. Nakishukuru kwa sababu namhudumia mama yangu, familia yangu, mtoto wangu anasoma shule kwa kupitia hiki kipaji nilichonacho. Kwa ni jambo la kushukuru kutokana na zamani maisha niliyokuwa naishi ilikuwa ni ya kuwa tegemezi, lakini leo na uwezo na mimi nikawa na familia yangu, nikamhudumia mtoto. Ni jambo la kushukuru kiukweli, jambo la kushukuru sana.
Sawa sawa. Maneno ya Lukamba anasema kwamba ni jambo la kushukuru sana kwa stage ambayo yeye amefikia. Ana uwezo wa kutoa vitu viwili vitatu katika familia yake na mambo yakaenda. Lukamba, tuingie kwenye kazi unayoifanya. Tumeona sasa hivi umekuwa mkubwa, sio Tanzania tu, nje pia. Kitu gani kimeongezeka kwenye maisha yako tukiachana na kuendelea kuihudumia familia na vitu vingineo? Umeona nini kimeongezeka kwa Lukamba?
Kilichoongezeka sasa hivi ni kufahamika sana. Hiyo kufahamika ni kufahamika sana. Yaani kuna muda unafika mpaka unaanza kujiona tena mimi kweli ndo nimekuwa hivi. Yaani unakuwa yani kama inakuwa unaona staajabu, unakuwa unaona nimekuwa hivi. Kuna muda mwanzoni ilikuwa inanipa changamoto sana, nilikuwa naona sijazoea yale mazingira. Kwa hiyo kuna muda hadi mwingine hata nikiwa na washikaji zangu wananiambia, mwanangu wewe brandi, kuna vitu vingine hautakiwi kuvifanya. Nakuwa najisahau. Yaani nakuwa na vitu nikafanya hivi, anaona usifanye hivi, ni hivi na hivi na hivi na hivi, kwa sababu unakuwa wewe mwenyewe unakuwa unajihisi bado ni yule yule ambaye wa kipindi kile. Lakini sasa unavyoanza kuona zile watu, yani unaona ile movement, mara huyu anataka picha, mara anataka nini, unaanza kuona kumbe na mimi ni mtu fulani, unaona okay, ngoja nikae kitu kama hiko. Ndio kimeongezeka kikubwa sana sana.
Sawa, watu wanasema kufanya kazi na Diamond ni kitu kigumu sana. Lukamba, unaweza ukatuwekaje kwenye hilo? Tuweke sawa kidogo.
Kiukweli kufanya kazi na Diamond ni vigumu sana, kwa sababu Diamond ni mtu ambaye anapenda sana vitu vyake vio vinaenda perfect tu. Alafu ni mtu ambaye ana yani hataki excuse nyingi, umeelewa? Alafu ni mtu, unajua mtu ambaye anapenda vitu vyake viende on time, viende on time, viende on time. Kuna ile kibinadamu wewe unaweza kuwa labda umechoka, una doji nini, si unaelewa? Kwa kuna zile kununiana nuniana, unaonekana kama vile unajua sasa hivi unaweza kuwa unafanya hata kitu kidogo sometimes labda umepumzika tu, umelala, umechoka, kuna ile mtu anaweza akakutafsiri kwamba labda ustaa unakuchanganya, si unaelewa? Vitu kama hivyo nini, lakini kuna ugumu wake namna moja au nyingine. Kwanza mpaka kuja kujua kitu gani anapenda kitu gani ni ngumu sana bro, ni ngumu, sio rahisi yani.
Lukamba, mimi nadhani tulishai kupiga story pale Maisha Club. Leo nataka niulize kitu kimoja juu yako wewe kwenye kazi unayoifanya. Ujue watu wengine picha ya Lukamba wanaoiangalia wanaona kwamba sasa hivi unaweza ukawa una hela nyingi sana. Kuna vitu unaweza ukavifanya kwenye jamii kama anavyofanya Harmonize na vitu vinginevyo. Kwa Lukamba, maisha ambayo sasa hivi uliokuwa nayo, una uwezo unao ukatoa support kwenye jamii?
So naweza, mimi huwa natoa support. Mimi sio mtu tu wa show off, lakini mimi ni kati ya mmoja wa vijana ambao unasaidia sana vijana wenzangu kwenye career yangu. Yaani mtu anakuja na kipaji, mwingine anaweza kaja mimi na bro, mimi naimba, na ukamsikiza kweli anaimba. Unaona baba kama mtu anaimba, unaenda pale unamwambia bwana Beka, mfanyie mpango pale, umeona bwana, mfanyie mpango connection bwana Beka, mkutanishe na mtu fulani pale, anamkutanisha bwana, niko hivyo in natural. Lakini na sasa hivi nataka kufungua kampuni ambayo inakuwa ya production. Hiyo kampuni siwezi kufanya kazi peke yangu, nitafanya kazi na vijana wenzangu, umeelewa? Nitachukua wale watu ambao kweli wana uhitaji, alafu wanajua, wanapenda kujifunza. Nilichokuwa nacho tutashare wote kwa pamoja, tutajaribu kuelekezana, bwana kuna 1 2 3 4 5 6, tushare, tufungue production. Kuna muda mimi labda nakuwa niko off, tunafanya issue zangu nini, umeelewa? Itasaidia, inanua watu na wenyewe watajulikana inshallah, na wenyewe kama watakuwa wataamua kufungua vitu vyao, yeah, vitu kama hivyo.
Da, nadhani leo Lukamba atakuwa ametusanua vitu vingi ambavyo sisi binafsi tulikuwa tunajiuliza sana. Tuje kwenye point ya Nyimbo ambayo sasa hivi imekuwa kama ya taifa. Najua imetoka masaa machache tu au siku moja tu, siku ya jana, lakini sasa hivi imekuwa ni historia kwenye mazungumzo ya watu, ukipita mtaani, baba la baba na vitu vingineo. Yaani imekuwa ni kero. Hebu niambie kwanza, first time unasikiliza nyimbo ya Diamond hii ambayo imetoka siku ya jana, wewe ulihisi itakuwa kubwa hivi?
Ya, kwa sababu mimi nilihisi zaidi kwa sababu ile nyimbo wakati naisikia mara ya kwanza alikuwa yuko anaingiza na kuna mtoto mmoja anaitwa Taia pale, yuko pale, ni mtoto wa Esma. Yule aliyopiga Ali Selema Adija Selema sijui nani yule ni mtoto wa Esma yule. Kwa Taia, anaitwa Taia yeye. Akawa anaingiza ingiza pale nini. Mbona muona ana idea fulani ambavyo yani hata watoto wakisikiliza watapenda nini. Au hata kama ile mtoto wangu juzi alikuwa anacheza papa papa Nikaona ni mtu mmoja ambaye anajua kutengeneza nyimbo ambazo zinaweza lika lote watu wakasikiliza na watu wakapata vibe. Ni mtu anajua kucheza na masikio ya watu vizuri. Kwa hiyo mimi nili expect kabisa kwamba hii ngoma inaweza ikaja kwa ikawa nzuri zaidi, kwa sababu hata yeye ana tabia sana kutusikilizisha akiwa ofisini, akiwa kwenye gari nini, ana tabia kusikilizisha. Kwa hiyo almost karibia watu wengi ni walisupport wakasema kwamba hii ngoma ni nzuri.
Wengi wamedefine kwamba huenda ameiachia kutokana na Wasafi Festival, ndio maana ameamua kuisogeza. Huenda ni kitu ambacho yeye alikiarrange kwamba dai nikisubiria labda Wasafi Festival siku fulani niiachie. Wewe unaweza ukatuwekaje sawa Lukamba?
Unajua msanii yoyote lazima uende kwa nyakati, lazima uangalie vibe liko wapi nini, unajua ile yani na mimi nasema kama Baba Lao ni nyimbo ambayo labda ya Diamond labda ni nyimbo tu ambayo ameamua tu yaipeleke. Wewe unaweza kuona ni kali, lakini kuna nyingi ni kali zaidi. Kwa hiyo ni kama moja tu ametoa kama zawadi tu kwamba wanangu we tukutane tarehe 9 tuamshe popo. Unaonaje? Ndo ameiachia hivi na video nafikiri imetoka mpaka sasa hivi, nafikiri sasa hivi inakimbia si namba ngapi huko, umeona, umeelewa? Vitu kama hivyo. Namba 2 sasa hivi na nafikiri video sasa, audio inakuwa ni audio, hiyo ni audio. Na maana video mpaka baadaye baadaye kidogo hivi tunachukua namba yetu namba 1.
Hayo ni maneno ya Lukamba kwamba baadaye baadaye hivi Baba Lao inaweza ikashika namba moja, lakini mimi pia na imani ni uhakika kwa watu ambao tunaona sasa hivi muda mchache tu ilikuwa na laki na
Ngoja nikwambie kitu. Ile namba pale juu namba 1, ile namba yetu ile. Umenielewa? Ile namba yetu. Kwa hiyo ile namba ile tunaichukua muda wote yani. Si umenielewa? Kwa hiyo hiyo namba ni kawaida yetu yani, ni kawaida yetu sisi tukiingia tunachukua ile moja yetu tunaondoka. Yani hatunaga namba, si namba ngapi, namba moja yetu tunachukua. Yani ni baba mwenye nyumba kaja kuchukua nyumba yake.
Sawa, tuliona Uno ilikaa namba moja pale juu na Diamond alivyoingiza tu ngoma yake tunaona kama kuna mabadiliko pale. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba ile ndio nafasi yenu kwamba Harmonize haimfai kukaa pale.
Mimi sijasema hivyo. Msanii yote ana uwezo, kama uwezo kupimishana ubavu na Talibo West, weka tu ubavu wako watu tunavunja paja.
Pikipiki yetu. Kama sisi
Sawa sawa, hayo ni kwa maneno ya Lukamba.
Yes, sisi tupo, tunaendelea kazini, tunaendelea kidogo, tuko zenji baba, tunasijua.
Nashukuru sana. Sawa.
by the way, tuko leo tuko
Shout kwa wanangu wa Mlinana the best.
wewe niwaambie kitu kama by the way, leo tuko kwenye jukwaa la Wasafi Festival ambayo kesho tarehe 9 na happen. Kwa timu nzima Wasafi Media, Wasafi TV wako hapa. Kwa nyie kama waandishi wa habari, mimi pia mwandishi wa habari.
Eh bana,
Wahangaikeni watu waje hapa tufanye kitu kikubwa kwa pamoja. Hii ni industry ya muziki. Anayefanya Diamond msanii mkubwa. Kwa nyie watu wote lazima tu make history hapa. Kwa tunawakaribisha wote kuja hapa tu make history pamoja. Hii ni burudani, lazima wote tuwe na burudani. Mashabiki, wasanii, mapresenter, kila mtu lazima awe hapa kupata history. Hii ndio neno langu la kwanza.
Watanzania sasa wangependa kukufahamu. Unajua umeingia haujajiintroduce wewe ni nani Wasafi pale.
Mimi ni mshikaji wetu Lukamba, sina cheo chochote.
acha uongo bwana. Acha uongo. Sikiza nikwambie bwana. Huyu anaitwa Beka Bakari, mtu mbaya bwana, huyu ni producer wa Bartender.
Bartender. Kazi Wasafi Media, hii ni kazi yetu, kazi ya bosi wetu.
Bartender huyu ndo
Licha tu kwa bosi wetu, ni kazi ya mtu ambaye anaweza kufanya mziki na anaweza zaidi. Ukiangalia vitu vyake, vitu vyote anavyofanya ni kwamba anaweza kufanya vitu vikubwa. Kwa nini wote wa Tanzania tusijiunge kujumuika na mtu ambaye anaweza kufanya kitu kikubwa? Diamond ni mtu mkubwa bro. Tuongee tu ukweli, yani Diamond ni mtu mkubwa. Hatuhitaji fitna, hatuhitaji uongo. Tayari akishavuka vitu vingi. Lazima tujiunge wote, tufanye kitu kimoja kwa pamoja, tutengeneze history kwa pamoja kwamba kuna tarehe fulani ilifanyika kitu fulani.
Kuna kitu Diamond anasemaga wa Nigeria wanaungana, siku, hata sisi inabidi tuungane. Hizi chuki chuki zingine tuziache. Hii ni sehemu ambayo kufanya kitu kimoja kwa pamoja. Hii ndio tamasha letu, hii ndio burudani yetu, hii ndio yaani ni kama sikukuu yetu.
Kwa hiyo penseli tuziache.
Hata hapo mimi sina jibu. Paseli, sikiliza.
Wapi wewe mambo sasa, hamna kutuletea penseli hapo wala ufutio baba.
Sisi kesho tunakuja na ufutio.
Tunafuta na michoro yote babangu.
Wanakuja na penseli zao waje, ila sisi kesho
Yaani
Umemsikia bosi wangu hapo?
yani wewe ukija na penseli wakati unachora pale, si unajua ule ufutio unafuta mpaka nani peni ule.
ni kweli kuna watu wanakuja na ufutio.
Ule una rangi mbili ule.
Una nyeupe na peke cha cha cha.
Una rangi ule katikati ule.
So far neno la mwisho nikwambie tu kitu kimoja. Hii ni sehemu ya burudani. Tumekuja tumejiunga. Wewe mwenyewe umekuja sehemu ambayo unajua kabisa kesho tukio linakuja hapa ni Posta Kijitonyama. Hii ndio sehemu ya sikukuu. Tuje wote tuburudike, tuenjoy, tupate flavor tofauti. Kuna wasanii wanatoka nchi za nje. Sisi mimi sio msanii, ila kama kuna wasanii ambao wanakuja, natamani waje wajifunze kupata ladha za watu tofauti, twende mbele. Tusikae ile vile ile suni majungu. No. Diamond anachokifanya ni kwamba kubadilisha ladha wasanii wengi, kila mtu aende mbele. Diamond anamfanya kila mtu aende mbele. Hatamani kuwa peke yake. Yaani Diamond anachokifanya kwamba kila mtu aende mbele, kila mtu aende mbele, kila mtu aende mbele. Na sisi tunatamani hivyo. Aje Makini, aje sina nani, kina nani, su nani, kila mtu aende mbele mwanangu. Hii ni tamasha, ni sikukuu yetu.
Umesikia Beka? Kwa timbwili la kesho Wizkid mwenyewe ataenda kusimulia wa Nigeria wenzake, ataambia kwamba amekutana na watu ni vichwa vibovu.
Kabisa. Kabisa.
Maana crowd ya Kitanzania sio mchezo wewe. Crowd ya Kitanzania.
Mimi kwanza ni jukwaa lile nililoliona Lukamba ni hatari.
Wewe hatari mzazi wangu, lile jukwaa lile, umeona lile jukwaa lile likiwa kama taa lile?
Kwanza ngoja nikuhadisie kitu kimoja. Labda nikusaidie, ili jukwaa lina taa 80 lakini leo wameongeza taa 20, kwa hiyo jukwaa lina taa 100.
Hatari.
Haija kutokea. Jukwaa lenyewe umeliona ni kubwa. Piga kamera yako kule utaona. Jukwaa lina tofauti. Lazima tutengeneze history kwamba hata sisi wa Tanzania pia kupitia Diamond Platnumz tunaweza kufanya kitu kikubwa kama wanachofanya wa Nigeria, wa South Africa, so Botswana, so Marekani, hata sisi pia tunaweza. Hii ni history yetu, lazima tuikamilishe kwa pamoja. Lazima tufanye kitu kikubwa as Tanzania. Hii ni issue yetu, hata sio issue ya mtu mmoja. Hii sio kazi ya Diamond ujue. Yaani sikufichi, mimi naongea tu kweli, hii sio issue ya Diamond. Hii ni issue ya Tanzania wote. Lazima tujumuike, tutengeneze history, tukusanyane, tufanye kitu kikubwa, kiwe kikubwa.
Nashukuru bro.
Thanks so much.
Lukamba, malizia la mwisho.
Ni Otimbi na Timbilio.
Na timbilio.
Labda mlikuwa muelewi maana yake. Ukijifanya unaweza, kuna watu wanaweza zaidi yako.
Hatari sana.